Haujui biashara za kimataifa na intergovernmental, haya mambo yanavyokwenda. Mkataba utakao kwenda kusema Tanzania tutakulipa hichi, bandari itakusanya hichi, container litachajiwa hichi, tunakupa gati hizi kwa miaka hii, huo unaitwa operational contract, ambao bado tuko kwenye stage ya wakwe. CCM oye! Mama Samia oye! Hivi niwaulize kitu kimoja nyie. Hivi hii nchi kuna kiongozi yoyote anaweza kawa na ubabe wa kujaribu kugusa rasilimali ya nchi? Vyombo vyote vya dola vikae kimya, sisi wabunge tukae kimya, ninyi mkae kimya, chama kikae kimya. Hivi anaweza akatokea kiongozi wa namna kwenye nchi hii? Kwamba mama achukue tu akauze bandari, kwamba bandari imeuzwa tu? Watu waache maneno ya kipuuzi. Hii nchi ina watu makini, taifa hili lina watu wazalendo. Nataka niwatie moyo vijana wa Chama cha Mapinduzi, msidanganywe. Serikali ya Chama cha Mapinduzi, ndiyo maana jana kamati kuu imekaa, juzi imekaa neki, wametoa baraka. Kitakachokwenda kufanyika, utafuata mkataba wa pango, utakuja mkataba wa operation, ambao wa operation ndio sasa wale wapuzi wasiojua mambo ya kimataifa wanaotaka kuona tunapata kiasi gani watakwenda kuona kwenye operational contract. Mkataba wa IGA hauwezi kusema tutapata kiasi gani, utaseti base, unatengeneza daraja la watoto wetu wanaotaka kuoana wakisimama juu, wakipigana makisi, mambo yanakwenda. Ama namna gani? Ama namna gani? Oya, oya, oya. Aya, CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo na unajua mimi nazungumza kwa sababu mimi kaka yenu na mbunge wenu. Si tumesomeshwa na kodi za Watanzania? Hivi nyinyi mnafikiri pale bungeni wanavyosema kwamba pale katika wabunge hakuna wabunge wa CCM wako pale, pale kuna krimu ya watu vichwani. Mimi mwenyewe nataka niwaambie kiongozi wenu hapa kichwani ni krimu nzuri, hata GPA yangu ya chuo kikuu. Mimi nimemaliza chuo kikuu Mzumbe, wamenitaka nibaki kuwa lecturer wa chuo kikuu. Nimepata GPA ya flying color ya juu. Hatuwezi kuwa na, wakaenda wakaanza kusema kwamba nchi imeuzwa. Ngoja niwaambie, ukisoma article 1 ya mkataba huu ambao tunauzungumzia, uite mkataba uite makubaliano, I don't care, lakini kimsingi article 1 ukisoma ukurasa wa 9 kwenye definition, unaposema umeuza nchi, unajua tafsiri yake nchi ni nini? Nchi ni mamlaka na mipaka. Mamlaka na mipaka. Mipaka ina maana kwamba ardhi na mambo mengine. Akaenda yule mama mmoja anaitwa Mama Tibaijuka. Akasema, oh, huu mkataba nyinyi mnazungumzia bandari mpaka anga. Kumbe anakwenda kwenye mkataba kuna kitu kinaitwa preamble. Inatoa maelezo ya awali, kinachofuata definition of terms zilizotumika kwenye mkataba. Ufafanuzi. Katika territory wamedefine territory ambayo iko kwenye article 21 kama sikosei au 22 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano, ambayo territory imedefine. Territory itamaanisha mipaka ya Tanzania na landi yake na anga lake. Ile ni definition. Yule mama alipoona vile akajua na anga limeuzwa, kumbe ni definition. Sasa ama namna gani jamani? Ukienda article 1 ninayosema ukurasa wa 9 imedefine, inasema imetoa exclusion ya land ownership, umiliki wa ardhi. Tena hii IGA imesema kabisa hawa watoto wetu watakapokwenda base tunaoitengeneza, tunasema ownership it means ownership ya vitu vyote except ownership of land. Except ownership of what? Jamani, hawa watu unajua wanapotosha. Nyinyi wana CCM amkeni. Yaani tukitoka hapa kama jeshi kwa uzalendo mkubwa, na ninataka niwaambie wanajua transformation Mama Samia anayokwenda kuifanya, watakosa chochote miaka 20 ijayo, na CCM itaendelea kutawala.
Kwa sababu tukipata fedha za bandari hatutakimbizana na mikopo, tutaweza kuwasaidia watoto wetu kuwa na madarasa ya kisasa, nyumba za walimu za kisasa, kuongeza mishahara ya watu wetu, tuache kuombaomba mikopo. Hayo ndiyo malengo ya serikali na mama yetu anayafanya kwa uaminifu mkubwa, akizingatia kiapo alichokila cha kuitetea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kupeperusha ilani, election manifesto ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Nilisema kwenye baraza hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima nilizungumze. Na ninaanza ziara kesho jimboni. Ninaanza ziara kesho jimboni. Kila eneo nitakalopita nimebeba mikataba yangu. Mimi sihitaji, mimi sio mwanasheria, lakini akili Mungu alionipa kwa kodi zenu inanitosha kuwa na skills za kufanya article to article interpretation na kuweza kuwasaidia Watanzania. Msidanganywe. Nchi hii haiwezi kuuzwa. Wanachokisema pale bandarini palikuwa pana TICS, imefanya kazi miaka 20. DP World, kama Marekani anaweza kataa kumwamini DP World kumpa kazi, Muingereza, wewe Mtanzania ni nani? Wewe ni nani? Alafu watu wanajifanya acheni bandari yetu, wengine hata bandari kuwahi kuiona hawajawahi hata kuiona. Hatuwezi kuwa na resources, tunajivunia resources. Resources kazi yake iwasaidie Watanzania kutransform maisha. Huo ndio mkakati wa Chama cha Mapinduzi. Wanachopiga kelele wanataka wamkwamishe Mama Samia kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hatutakubali. Hatutakubali. Jambo la nne.